Ujambo na karibu tena kwa makala yetu ya siku ya leo kwenye Tanganyika TV. Mimi ni Elo Chulobwela Jean de Paxson na upande wa pili ni wake Elfas Kibenge. Na kwa makala yetu ya siku ya leo ndao tuko katika kijiji cha Katanga ambapo tumechukua muda wa kufika eneo hili kulingana na ripoti mbalimbali ambazo zimetokea katika mji huu wa Katanga kufuatana na ukosefu wa usalama kupitia nyumba kuunguzwa mara kwa mara. Na eneo hili peke yako unatazama namna gani nyumba zimeunguzwa na watu ambao bado kujulikana hadi sasa. Vitu pamoja na mali vyote vimeteketea, hata wahanga wenyewe wanakosa chakula na wanakosa hata mahali ambapo ya kuhifadhi. Eneo hili ni eneo la kanisa la 21 Seneka Katanga. Nyumba hizi ni za wagonjwa ambao wanapatikana kwenye vyumba vya maombi ya kanisa, na wakati walipokuwa katika shughuli za kuomba Mungu, na ndio hivyo watu ambao bado kujulikana wakaja mamida ya usiku na wakaunguza nyumba. Na kwa sasa katika kijiji hichi kunaripotiwa nyumba zaidi ya 15 ambazo zimekwisha kuchomwa moto mapande ya usiku na vitu vyote kabisa vimeteketea. Na baadaye tu tutakwenda kuonana na wahanga mahali ambapo walipokimbilia wakati ambapo mkasa uliwafikia, walitoka eneo hili na kukimbilia kwa majirani ya eneo ambazo wanaendelea kupata msaada kidogo kidogo. Mtazamaji wa Tanganyika TV, nakwambia kwamba kijiji hichi kimehifadhi wakaaji wengi wa kabila zote mbalimbali, na tukio kama na hili lilitokea tangu mwaka 1015, 1016. Katika miaka miwili kuliripotiwa nyumba zaidi ya 100 ambazo zimechomwa moto hivyo hivyo na watu ambao bado kujulikana. Ikapitia hata kipindi wakaaji wa kijiji hichi cha Katanga wakahama mji huu na kukimbilia kwenye kituo cha maskari wa Umoja wa Mataifa MONUSCO jijini Baraka kwa ajili ya kulalamikia uongozi wa kijiji hususan na vyombo vya usalama kutowalindia usalama vema. Na huo ndo chanzo halisi ya vitendo hivyo kuripotiwa mara kwa mara. Tokea nyumba hizo zianze kuungua katika kijiji hichi, hakujanaswa hata mtu mmoja ambaye amekwisha kukamatwa na vyombo vya usalama, kama vile mtu ambaye anaendelea kuendesha vitendo kama na hivyo ambaye ni vitendo vya kiunyama. Katika nyumba hizi pia mlikuwa watoto wadogo wachanga, na hivyo waliokolewa kwa msaada wa majirani. Hata vile wahanga wenyewe walikosa hata nguo zile ambazo walikuwa nazo ndio walikimbia nazo kwa kukimbilia kwa majirani. Punde tu tutaonana na wale wahanga wa nyumba hizi ambao walikimbilia eneo mbalimbali. Pia tutaonana na vile vile nyumba zingine ambazo zimeunguzwa mamida usiku katika kata mbalimbali za mji huu wa Katanga ambao unapatikana katika jiji la Baraka, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndani ya mkoa huu wa Kivu Kusini.
Ilikuwa saa 5 ya busiku, bakawasha moto, vitu vyote vikalungula, batu bakapona. Hivi hatuna nafasi ya kuikala, nake vitu vyote vene vilikuwa mo vililungula hivi, tuko naenda nikala kuba jirani kwengine nyumba ya nyasi, tuko asikia wasiwasi kama anaweza kia tulunguzia tena hema. Naomba msaada, mtusaidie, hatuna nafasi ya kuikaa na masomo hivi hatusomi, manguo yote ililungula, vilato vyote vililungula, hatuna nasoma.
Jambo sana.
Kwenda utatuonesha picha halisi ya tukio hili namna gani ilitukia.
Ndio moto uliwaka, ilikuwa saa 5:40. Tukasikia mtoto analalamika nje, tunalunguziwa na nyumba. Si wajirani tukalamuka, tukakia kuwasaidia kuzimisha moto. Vitu vyote vilungulia munyumba, kila kitu hivi wanahangaika, wanapanga, hawasomi, hawana nafasi ya kwenda. Tunaomba serikali inaweza tuambia kuhusu hii matokeo ilitoka, tujue ni namna gani tutaweza kuishi mwingine hii kuhusu mauaji natoka humo mwingine yetu ya Katanga.
Naona baadhi ya nyumba nyingi zote ambazo ziko pembezoni na nyumba hii zote ni za nyasi. Wale ambao wanakaa katika nyumba hizi kwa sasa wako namna gani?
Kwa saa hii watu wako naogopa sana. Hivi ni kulala na boga, tulali. Bako naogopa kama kuna saa usiku tena watakuja. Juu jana kucha jana tena walilunguza ingine usiku. Na hivi watu wako wanaogopa sana. Ukiingia tu usiku watu wanaogopa, hakuna kusinzia. Juu kuogopa hii kazi ilikuwa ya kulunguza watu manyumba usiku.
Kitu gani hasa mnaweza mkaambia serikali?
Serikali tunaomba tufanyie jukumu kuhusu hii mauaji na kuya kulunguza nyumba. Juu ni mauaji ya kwanza. Hatujui tutaenda wapi na watoto, tutafanya kazi gani, na tuko tunalala tunaogopa usiku yote mzima.
Kuna neno lingine la kuongezea?
Tunaomba tu msaada kwa serikali tufanyie huduma juu ya hii kazi yenyewe natokea ya kutulunguzia manyumba.
Jambo.
Huenda utatuonesha picha halisi ya hali ya ukosefu wa usalama kupitia vitendo hivi vya nyumba kuunguzwa mara kwa mara ndani ya kijiji hiki cha Katanga.
Ndiyo, mimi ni mmojawapo wa wakaaji wa humu Mkatanga. Hii hali tunaiona inaendelea sana kwa sababu kila siku tunapashwa sikia mkata fulani nyumba zinaungua. Sasa hiyo hali inatatanisha sana katika kijiji chetu cha Katanga. Hivi kwa leo tena tumepata habari nyingine kama mkata ya $10 kuna zingine nyumba zimeungua, na hiyo ni hali ya kutatanisha.
Namna gani hasa mumedadisi wanani ambao wanaendesha vitendo hivyo vya kuunguza nyumba mara kwa mara?
Tangu hiyo hali ianze humu katika kijiji cha Katanga hatujawahi kabisa kujua mtu ambaye anapitisha kitendo hicho, lakini tungeomba tu serikali iwe makini na kwa kutafuta mbinu gani wanaweza wakabana watu hao ambao wanafanya hicho kitendo.
Hapa doria inafanyiwa na vyombo vya usalama.
Ndio wanafanya, lakini hatujawahi kusikia kama wanapata wahalifu wao.
Kama nyinyi wakaaji wa Katanga, pia wahanga wa mara kwa mara wa vitendo hivi vya nyumba kuunguzwa, mnaweza kuwa na neno gani kwa serikali?
Sisi neno letu kwa serikali ni kusema kama serikali ifanye kazi yake ya kulinda wananchi aiza wakaaji wa Katanga na mali zao, kwani kama wafanye hiyo utafiti tutazidi kuhangaika sana na mauaji itakuwa inaendelea hivi tu. Juu kama mtu ameunguza nyumba ya jirani aiza ya mtu mmoja, anapenda kuangamiza familia hiyo, na hiyo ni kazi ya serikali kuingilia kati kutafuta mbinu gani wanapashwa wabane wahalifu wao.
Kuna hisia nyingine ambayo uko nayo kuhusiana na vitendo hivi?
Sijawa na hisia ingine, lakini tunaona kama hiyo ni hali tu. Ni hii Katanga ni nchi kabambi, ni kijiji kabambi ambacho kinaingiza watu tofauti tofauti, hatujawajua kila mtu na hali zake.
Antuka waendesha vitendo hivyo mpaka sasa hawajatambulika au hawajajulikana mpaka sasa. Tukingali tuna vifuatilia chini kwa chini ili tujue ni wanani ambao wanahusika tena na vitendo hivyo vya kuunguza nyumba katika kata hili la Fizi.
Asante sana mtazamaji wa Tanganyika TV, na ni hapa kabisa ndipo nimeweka ukomo wa makala yetu ya siku ya leo ambayo tumetembelea kijiji cha Katanga ambacho kinapatikana ndani ya jiji la Baraka, na kwa siku ya leo tuliongelea juu ya ukosefu wa usalama kupitia vitendo vya nyumba kuungua mara kwa mara. Kama unavyotazama mwenyewe, siku baada ya siku kuna ripotiwa vitendo kama na hivyo. Kama nilivyokuambia awali, vitendo hivi hasa vinaibuka tangu mwezi Agosti na Septemba hii ya mwaka 2022. Mimi sina la ziada, niite Eloch Lobwela Jean de Paxson na kukaribisha kusikiliza makala ingine ambayo itakuja baadaye. Asante.